Ni mwendelezo wa taarifa kutoka hapa UhondoTV. Mimi ni Rehema Alifa na mwenzangu ni Fadhili Komba. Serikali imeanza kutekeleza ujenzi wa barabara ya Itoni Lusitu kilomita 50 kwa kiwango cha zege ambayo itagharimu kiasi cha shilingi bilioni 113 ili kurahisisha usafirishaji wa makaa ya mawe, mchuchuma na madini ya chuma ya Liganga. Hayo yamesemwa na Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa wilayani Ludewa baada ya kukagua barabara hiyo pamoja na kipande cha Lusitu Mawengi kilomita 50 kilichokamilika kwa kujengwa kiwango cha zege na wananchi tayari wameanza kunufaika nayo.
Nitoe taarifa fupi sana inayohusu mradi wetu wa barabara hii ya kutoka hapa Itoni Ludewa mpaka Manda kilomita 211, lakini hususan kipande hiki cha kutoka Itoni mpaka Lusitu chenye urefu wa kilomita 50. Kwanza kabisa Mheshimiwa Waziri, niguse swala la usanifu. Barabara hii imesanifiwa kwa mapana ya mita 11 ambayo mita 7 kamili ni kwa ajili ya magari na mita 4 kwa maana ya mita 2 kila upande ni kwa ajili ya watembea kwa miguu na emergency parking kwa ajili ya magari. Kwa kuzingatia haya ambayo mkuu wa mkoa amesema, hasa uwekezaji ambao serikali inaenda kuweka kule mbele maeneo ya Mchuchuma na Liganga, usanifu huu umezingatia hizo projections za uwekezaji kule mbele, na ndio maana kipande hichi cha kilomita 50 na kile kingine ambacho pengine Mheshimiwa Waziri utakiona baadaye, zote zimejengwa kwa kiwango cha zege. Ni mradi mmoja wa kwanza kabisa nchi mkubwa ambao umejengwa kwa kiwango cha zege. Huko kwingine tulikuwa tunajenga vipande vipande tu, lakini hapa kwa kuzingatia hilo, watu wa Njombe na hususan eneo hili wamekuwa wa kwanza kabisa kushuhudia lami ya zege. Na hili zege, hii barabara itakuwa na matabaka kama manne hivi Mheshimiwa Waziri. Juu kama nilivyosema itakuwa ni zege ambayo itakuwa na unene wa milimita 200 sawa sawa na inchi 8, ambalo ni zege ambalo lina chuma ndani yake eneo lote, concrete continuous wanasema kwa lugha ya kihandisi. Na chini yake kutakuwa na tabaka la msingi la milimita 150 ambalo ni changarawe iliyochanganywa na cement. Na chini yake kutakuwa na kitu tunaita improved subgrade ama changarawe yenye ubora wa G15, ambaye na chini yake zaidi tutakuwa na changarawe ya G3 kwa ajili ya kutengeneza embankment ili tuje kwenye levels ambazo zinakubalika. Mheshimiwa Waziri, baada ya eneo hilo la usanifu, na Mheshimiwa Waziri niseme jambo moja pia kuhusu usanifu. Design life ya hii barabara ni miaka 40. Na kama tutazingatia matengenezo vizuri, manake inatarajiwa iishi miaka
Sasa katika ukaguzi nianze na vitu vya msingi. Consultant yuko wapi? Kuna kampuni mbili in association, nataka niwaone. Huyu Che Engineering, that's you, huh? Na Hana kwa pamoja mixed. Aha. Wanasimamia vizuri, maana nyinyi tumewaajiri kwa niaba ya serikali muweze kumsimamia mkandarasi. Wanawasimamia vizuri? Wanasimamia vizuri. Mkandarasi kwenye mkataba key personnel 10. Nataka hebu nipe nyaraka ile niliyokuambia uniandalie. Kwenye mkataba key personnel wanatakiwa wawe 10. Site agent yuko wapi? Works manager ni wenyewe au sio? Nasema works manager ananyosha mkono yeyote. Huyo ndo works manager. Huyu ndo site agent. Quality assurance manager yuko wapi?
Bado. No, it's not.
Eh?
No, bado. Bado.
Bado. Sasa bila quality assurance manager tutajiridhishaje na mambo ya quality kama hajafika na mradi umeshaanza?
Yes, but he has other some works in to check the quality of the financial valuation.
Oh. And it is related with this project.
Huh?
Is what is this quality assurance manager, you said he's in Dar es Salaam.
Yeah, because we have some the furniture for the engineers come. It's now is manufacturing by in Dar. So I will arrange him to check the quality for the furniture.
Okay. Okay, related to this project.
Yes, yeah.
Okay. Highway engineer,
Highway engineer is also is not around. He's with him together in Dar. Yeah.
structural bridge engineer. Kwa ulikuwa TANROADS au na umetoka China? Kwa hiyo consultant umelizika, manager anafanya kazi yake vizuri.
Wako vizuri, ila tunahitaji kuwasimamia vizuri.
Sasa tunawasimamia na wakati tumewalipa wasimamie. Kama consultant anatakiwa kumsimamia mkandarasi, alafu consultant anahitaji kusimamiwa, tunamlipa ili afanye nini? Nyinyi ni wa kusimamiwa au yani fedha za walipa kodi tunawalipa nyinyi msimamie mkandarasi. Lakini taarifa nilizonazo na nyinyi mnahitaji kusukuma ili muweze kumsimamia yule ambaye tunawalipa msimamie. Mnaona liko sawa hilo? Eh? Are you the manager?
I am the highway engineer.
Who is in charge of the consulting group?
Our resident engineer, sir, is
Nataka
Ameenda likizo.
eh?
our resident engineer is on leave.
Ameenda likizo. Kuna mmoja ameenda likizo, lakini sisi tume recommend, tumeandika barua haijawafikia hawa, lakini tume recommend kumbadilisha.
Ameenda likizo kwa taarifa ya maandishi, una barua yake au anapiga simu tu anaenda likizo?
Aliomba, ametoa taarifa.
Eh? Nyinyi consultant nasikia mna matatizo. Nyinyi mpaka msukumwe ndo muweze kumsimamia huyu. Sasa baada ya ziara yangu sitaki kusikia. Umesikia? Na kama kuna huyu manager anakuwa na likizo, lazima kuwe kuna manager mwingine wa kusimamia.
Huyu hapa ndio active.
Sasa kwa nini unashindwa kueleza? I'm asking who is in charge of the group.
I am the in charge now.
Okay, you need to up the way you are supervising the contractor.
Yes, yes.
The regional manager has to push you for you to do your work. You're not doing this for free. We are paying you so that you can act on our behalf.
Yes, of course.
You understand?
Yes, sir. Yes, sir.
Sasa Mheshimiwa Waziri, sisi kama viongozi wa mkoa mbele yako napenda nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuamua kulipa fidia ya mradi wa Mchuchuma na Liganga jumla ya shilingi bilioni 15. Hilo ni jambo kubwa la kwanza. Lakini Mheshimiwa Waziri, utaona mradi ule ni wa siku nyingi, una miaka zaidi ya 40 unazungumzwa. Lakini sehemu kubwa ambayo watu hawafahamu ni kwamba miundombinu hii haikuwepo. Na ukisoma feasibility ya Mchuchuma na Liganga, mradi ni gharama kubwa sana, lakini ndani yake ilikuwa ni pamoja na ujenzi wa hizi barabara. Sasa maamuzi ya Mheshimiwa Rais kujenga barabara ya kutoka hapa kwenda Ludewa Manda, maana yake ni kwamba yanarahisisha na kuweka unafuu kwenye uwekezaji wa mradi wa Mchuchuma na Liganga. Na sisi kama watu wa Njombe, hii ni barabara ambayo itafungua mkoa, kwa sababu tungetamani kuona malori yanayopishana nayo yanaenda Ruvuma kwa ajili ya makaa ya mawe, basi miaka michache ijayo yaanze kutoka Ludewa kuja huku. Na Mheshimiwa Rais alifanya ziara hapa mwaka juzi mwezi wa 8, akatoa maelekezo kwamba barabara itakapomalizika uwekezaji utakaofanyika kule, angetamani baada ya kutoa madini ya chuma kule, basi tuweze kuongeza thamani ya chuma.